Nasisitiza suala la ushirikishwaji mpana katika mapambano haya kwa sababu pamoja na mafanikio tuliyoyapata, tatizo hili bado ni kubwa nchini na familia nyingi zimeguswa kwa namna moja au nyingine bila kuangalia hadhi za familia hizo. Wakati tunaangalia mchezo wa Innocent hapa, kwa nanong'ona na waziri, ofisi ya waziri mkuu, Waziri Jenista, namwambia lililotokea kwenye familia yangu na yeye ananiambia lililoko ndani ya familia yake. Sasa tukisema kila mtu asimame aseme kwenye familia kuna nini, familia nyingi zimeathirika bila kujali hadhi za familia hizo. Ukisoma maandiko mengine unaambiwa watoto wa kimasikini ndio wengi wanaingia huko, lakini hata watoto wa kitajiri, hata watoto ambao kwao kuzuri wanaingia kwenye janga hili. Tofauti ni kwamba mtoto ambaye kwao kuzuri atanusuriwa haraka haraka, atapelekwa huko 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 na huko, atanusuriwa haraka haraka. Mtoto wa kimasikini atapita azunguke barabarani kama wale tuliowaona wanamuita Inonjo. Kwa hiyo tofauti iko hapo, lakini hili janga ni kubwa na halichagui familia ya kuingia. Wote wazazi na walezi tuwe makini, tusimamie vijana wetu ili wasiingie kwenye janga hili. Na uzuri au bahati mbaya ya janga hili tena, halichagui jinsia. Nilipokuwa kwenye mabanda kule nilikuwa naangalia takwimu za walioathirika, nikaona kuna ramani moja, grafu moja imechorwa, waathirika wanaopata matibabu sasa hivi ni nusu kwa nusu, vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo halichagui jinsia, lakini ndani ya janga hili unyanyasaji wa kijinsia umo, kwa sababu wanapokwenda huko kwenye matibabu kwenda kumeza au kunywa hiyo methadone, wanakwenda watoto wa kiume kwanza wamalize, alafu ndio watoto wa kike wafuate. Hawawezi kuchanganyika kwenye line, kwenye mstari, lakini wakati wa kutumia wanakaa wote kikundi kimoja. Sasa na hili nalo twende tukalitizame kwa vizuri. Kuna msemo wa Kiswahili au Waswahili wanasema, kichaa huchekesha akiwa si ndugu yako. Akipita kichaa anafanya vituko utacheka kwa sababu si ndugu yako, lakini akiwa ndugu yako roho na moyo unakuuma, hutacheka. Sasa sisi Tanzania tumeacha kuchekana kwa sababu balaa hili limekumba kila watu, kila jamii bila kubagua. Hakuna jamii moja inayoweza kuwacheka jamii wenziwe. Labda sisi wa Makunduchi tuwacheke Wachaga, watoto wao wameharibika. Hakuna. Haichagui Makunduchi, haichagui Mchaga, haichagui Makonde, wote watoto wetu wako humo. Kwa hiyo tumeacha kucheka vichaa kwa sababu watoto wetu wote sasa wako humo kwenye hilo janga. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba hili ni la kila mtu. Nguvu ya kila mtu, mchango wa kila mtu unahitajika katika kuhakikisha tunatengeneza jamii iliyo sawa na taifa la Tanzania lililo sawa au lililo soba kwa maneno mengine. Na wale wanaoathirika tuhakikishe wanapata huduma, tunawatibu na wanarudi kuwa vijana wa kawaida na waendelee na maisha yao ya kawaida. Ndani ya serikali tuna mpango mkubwa tunaowaandalia vijana, tunaita kuwajengea vijana kesho iliyo njema au building a better tomorrow. Kwenye mpango huu tunajiandaa kuwaweka vijana kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji ikiwemo kilimo, na tunaposema kilimo ni kilimo chenyewe cha mazao, ufugaji, uvuvi, lakini hata mambo ya kufuga na kurina asali tunaingia kwenye kilimo. Tunawatayarisha vijana waingie kwenye mambo ya biashara mbalimbali. Tunawatayarisha vijana wawe na elimu ya amali na elimu ya ufundi ili waweze kujiajiri na waweze kuajiriwa. Na ndio maana mnatusikia tunajenga kwa wingi sana hizi vyuo vya VETA, lakini na vile vyuo vya maendeleo ya jamii Tumevifufua kwa nguvu na watoto wetu wako huko wanasoma, wengine walipita hapa kwenye maandamano. Na sikuwashukuru watoto wetu wa maandamano, na washukuruni sana sana vijana mliopita na maandamano. Kwa tunajitayarisha kuijenga kesho ya kijana wetu wa Tanzania, lakini pia kuwalinda kisheria. Lakini juhudi ya serikali peke yake, wanangu vijana wa Tanzania, juhudi ya serikali peke yetu haitoshi. Mlinzi mkubwa wa wewe mwenyewe, mlinzi mkubwa wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Mlinzi mkubwa wa maendeleo yako, wa kesho yako bora ni wewe mwenyewe. Serikali tunaweza kutayarisha kila kitu, lakini vijana wote wakiwa kina Ino na wenziwe, hatutapata watu wa kutumia tunayoyatayarisha. Niwaombe sana vijana, jilindeni. Si yote yaliyoko duniani ya kuigwa. Igeni mazuri, mabaya yaacheni. Jilindeni, na serikali inawatayarishia mazingira ya kuwalinda. Pamoja na wito niliotoa wa wazazi wenzangu kusaidia kulinda vijana wetu, lakini kubwa, jilindeni wenyewe. Wito wangu ni kwa vikundi vya sanaa, wakina Diamond, wakina Mpoto, wakina Dogo Janja, kina Harmonize na wengine wote, kina Toti, mpaka bendi zetu zilizoko Tanzania. Tuungeni nguvu katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa nilikuwa namsikiliza Diamond anawaimbisha, wanajua wimbo wote wote. Kana namwambia Jenista na waziri mkuu, waulizeni wale watoto mambo ya kitaifa, hawajui, hawatajibu. Lakini Diamond anaanza ehe, ilikuwa, wanamalizia la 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 la. Sasa hayo ndiyo yanayowavuta. Kwa hiyo tutumie vikundi vya sanaa kuvuta vijana wetu hawa, tusiwaimbie tu yale tunayoimba sasa hivi, tuwaimbie na haya mengine ya kufunza kwenye maadili, ili tutengeneze taifa letu la leo na la kesho. Nilisema nimefurahishwa na kauli mbiu inayosema zingatia utu. Sasa kule kwenye kuboresha kinga na nini, inatuelekeza huko huko kwenye kuwajengea watoto wetu mazingira ya kesho, lakini kubwa ni kuzingatia utu wa vijana hawa. Lakini mzingatiaji mkubwa wa utu wako ni wewe mwenyewe kwanza.
Kuna asasi za kiraia zipatazo 100 Tanzania bara zinazoshirikiana na mamlaka katika kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya madhara ya dawa za kulevya. Aidha, hadi sasa kuna nyumba za upataji nafuu yaani sober house zipatazo 50 katika mikoa 11 ya Tanzania bara zinazowahudumia waraibu wa dawa za kulevya wapatao 3180. Uendeshaji wa nyumba hizi unaratibiwa na mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa nyumba za upataji nafuu yaani sober house ya mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, mamlaka imeimarisha ushirikiano na taasisi mbalimbali za kimataifa kama nyenzo muhimu ya kupambana dhidi ya dawa za kulevya. Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kuwa mamlaka imeingia makubaliano na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaani TAKUKURU kwa ajili ya kuunganisha klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni ili zijumuishwe katika masuala ya dawa za kulevya. Lengo kuu ni kuhakikisha elimu sahihi juu ya dawa za kulevya na rushwa inawafikia wanafunzi wote nchini kuanzia ngazi ya chini ya elimu. Hatua hii inawawezesha Watanzania kuchukia rushwa na dawa za kulevya tangu wakiwa na umri mdogo na pia kwa kuwa na moyo wa kizalendo. Tanzania inakabiliwa na tatizo la dawa za kulevya zinazozalishwa nchini ambazo ni bangi na mirungi na zinazoingizwa kutoka nje ya nchi ambazo ni heroin, cocaine, methamphetamine pamoja na madawa mengine. Bangi imeendelea kuwa tatizo kubwa kwani hutumiwa kwa wingi na rika la vijana ikifuatiwa na heroin ambayo pia huongoza katika kusababisha uraibu, matatizo ya afya ya akili, maradhi na vifo kwa watumiaji. Bangi hulimwa zaidi katika mikoa ya Arusha, Manyara, Mara, Morogoro, Njombe, Iringa na Ruvuma. Mikoa inayolima mirungi zaidi ni Tanga pamoja na Kilimanjaro.
Mheshimiwa Rais, kuanzia mwezi Aprili 2021 Tanzania ilianza kukamata dawa aina ya methamphetamine ambayo hutengenezwa kwa wingi kwa kutumia kemikali bashirifu. Madhara ya matumizi ya dawa hii ni makubwa sana kwa vijana, hasa wale wanaotumia aina ya dawa hii. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingi ni upungufu wa kliniki za kutoa huduma ya waathirika wa dawa za kulevya. Hadi sasa kuna kliniki 15 za methadone, wakati hitaji halisi kwa sasa ni kliniki zaidi ya 25. Maeneo yenye uhitaji zaidi ya kliniki hizo ni Muheza, Chalinze, Kahama, Morogoro, Mtwara, Shinyanga mjini, Katavi, Iringa, Njombe, Moshi pamoja na Singida.
Nimshukuru sana Kamishna Jenerali ndugu yangu Lyimo. Baada ya maelekezo, mamlaka ilifika mkoani na wakatuambia kwa nini sifa mojawapo kubwa ambayo mkoa wa Arusha umechaguliwa kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Rais, kwa sasa inasemekana duniani hakuna bangi kali kama ya Arusha. Tumeambiwa na Dr. Mfisi. Dr. Mfisi, naomba usimame, ambaye inaonekana ndio mtaalamu bingwa kwenye mamlaka. Tumeulizia sana kwa miezi hii miwili,